Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eileen Juma. Mimi nilichumbiwa mwezi wa 3 mwaka huu, nilitolewa mahari, nikavalishwa pete ya uchumba. Mwezi huu wa 9 ndio ilikuwa ndoa yangu, lakini mambo yaliingilia hapo, nguvu za giza. Mchumba wangu ilipofika mwezi wa 5 akanikataa ghafla. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa vimesitishwa, japokuwa kulikuwa na vikao vilikuwa vishaendelea, watu walikuwa wameshaanza kutoa michango, mambo yote yakawa yamekatishwa. Lakini ninamshukuru sana Mungu. Yaani maombi yana nguvu jamani. Nimeomba bila kuchoka.
Amen.
Jana mchumba wangu ananipigia simu, ananiomba msamaha.
Amen. Yes, Jesus. Oh. Okay. Jana ulikuwa kwenye maombi?
Jana sikuja, ila kuna mtumishi nilimpigia simu aliniombea pia, kwa sababu ile juzi kuna maombi nilikuwa nayafuatilia ya Mwanza nikatapika.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna mate nilikuwa nayatoa yana damu, na bado nahitaji kufunguliwa zaidi, maana kuna kitu bado kipo hapa kimenikaa.
Ndio. Okay. Leo unafunguliwa kabisa.
Amen.
Nasema leo unafunguliwa kabisa. Kwa hiyo mchumba ameomba msamaha
Ndio.
kwamba sasa mambo yaendelee.
Ndio.
Bwana asifiwe. Unajua kuna vitu, ngoja usiondoke, kaa tena hapo tu, mshukuru Mungu. Unajua kuna vitu wewe unaweza usielewe, lakini ni mambo magumu sana hayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya ni mambo magumu. Watu wameshatoa na hela na mahari imeshalipwa. Na mahari ilishalipwa. Ndio. Vikao vilianza, vikao vilishaanza. Ndio mambo ya maagano. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiachwa na wakati tayari huyo mtu ameshakuwekea maagano mengine, ukishalipiwa mahari, lile agano linakufunga tayari. Sasa kama umelipiwa mahari alafu umeachwa, maana lile agano la kufunga huko kwingine huwezi kufanikiwa, lazima uvunje kwanza lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uko tayari yeye ndo anakuoa sasa, au umekasirika humtaki tena? Unajua kuna mambo mengine, kuna mambo watu wengine nadhani mtu sitaki tena na huyo mmoja nilimwambia kwa sasa tuombe Mungu akupe sasa mtumishi, kwa kweli ningetaka mwingine tu sasa, huyu sitaki. Sasa wewe tuombe huyo huyo ama tunaomba mwingine?
Ni huyo huyo, kwa sababu nilikuwa namwombea, nilikuwa najua sio yeye.
Ah, ulikuwa unajua ni shetani huyo tu amemuingilia hapo.
Ndio.
Ni huyo huyo. Huyo ni mtu mwema na anataka ni huyo huyo. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako juu yake. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu utendaye miujiza. Wewe ni Mungu unayefungua, unayeweka huru. Asante kwa sababu tunatangaza ndoa salama kutoka kwenye madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo, wape ndoa ya amani, ndoa ya furaha, ndoa ya ushindi. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Kidole chako cha pete ni kipi? Hiki au hiki? Baba, katika jina la Yesu tunatangaza ndoa ya amani. Kila maagano ya kichawi, kila maagano ya kipepo hayana mamlaka tena ndani yake. Tunaamuru ndoa salama kutoka kwenye madhabahu yako, nenda ukafanikiwe. Amen. Piga Yesu makofi. Sasa hii ifungwe mapema kabla mwaka hujaisha. Kwa sababu wasije wakaahirisha tena watu wakabadilika. Kwa hiyo hii itafungwa kabla mwaka hujaisha. Na uje utushuhudie hapa.